RS Berkane waliwasoma tayari vizuri vya kutosha Stellenbosch. Unajua soka la kisasa pale uwanjani mnaenda kukamilisha. Yaani kile anaenda kufanya Yanga na Stand United leo hii ni kukamilisha kazi ambayo Miloud na benchi lake, kukamilisha kazi ya Masudi Juma, Stand United na benchi lake walifanya. RS Berkane ni wakubwa sana. Sasa hivi kutoka Simba kwa ubora wanaofuatia ni RS Berkane. Wanacheza na timu ambayo weightless kulinganisha na wao ya Stellenbosch. Lakini walipocheza waliamua wawaachie mpira. Stellenbosch wajanja hawakuumiliki huo mpira. Matokeo yake RS Berkane wakamiliki mpira asilimia 57. Nini walichofanya RS Berkane? Timu kubwa, lakini tazama karakta walizozionyesha. Waliacha wachezaji wawili tu nafasi kwa wastani, tunasema average position, wawili pale mbele. Mmoja anaitwa Osama Limlui, mwingine anaitwa Riyah Imad. Waliobaki wote wachezaji wa RS Berkane walikuwa nyuma, yani nyuma ya mstari wakati wa uwanja. Kwa lugha nyingine, ungeweka kwenye mfumo wa kuchekesha ni 1-8-2. Matokeo yake Stellenbosch wakiwa na mali sio wazuri sana, hawajui kutunza mali. Ndio maana mpaka dakika wameshapoteza katika mashindano, wamepoteza mipira 1116, wastani wa mipira 139 katika kila mechi. RS Berkane wanayafahamu haya. Walipoachia hivyo, unajua kilichotokea? Stellenbosch walikula 5-0. Mechi ya marudiano wakawachia possession. Stellenbosch wako nyumbani, no way, wakamiliki mpira. Unajua walimiliki asilimia ngapi? Asilimia 61. Wakiwa RS Berkane asilimia 39 mechi nzima. Wao Stellenbosch walipiga mashuti 8, mawili on target. RS Berkane walipiga mashuti 15, 6 on target, matatu kamba, wakawafunga 3-1. Si umeelewa vizuri? Na kutajia mfano mwingine kabla sijahitimisha na Zamalek. Kuna timu inaitwa Stade Malien katika kundi. Stade Malien walivyoenda kucheza na Stellenbosch mechi ya kule South Africa, wakaingia kwenye mkenge, kwenye kingi ya Stellenbosch ambao dakika za mwanzo wanakuachia mpira umiliki wewe. Wakamiliki mpira asilimia 53. Sawa. Lakini mpaka mechi imeisha, Stade Malien walipiga mashuti 13, 4 on target, hawana goli. Stellenbosch walipiga mashuti takriban 19, 11 on target, 2 bila wamekufa. Umeelewa vizuri? Zamalek katika mechi ya robo finali wakaenda kucheza dhidi kocha Peseiro akaenda kucheza dhidi ya Steve Barker kule South Africa. Kama kawaida wakawachia mpira. Zamalek ni timu kubwa. Wakati wanaenda kucheza mechi wao ndio timu ya 4 kwa ubora barani Afrika. Sasa hivi ni Simba, maana sikuchanganya. Na hapa nazungumza viwango vya CAF. Wengine itawavuruga kwa sababu ushasikia kwa mfano viwango vingine. Viwango vingine vile ni mashirikisho mengine kama IFFHS, yani shirikisho la historia mpira la kimataifa la historia mpira wa miguu na takwimu. Mimi nazungumzia CAF ambao ndio custodian wa mpira wa miguu. Walipoenda Zamalek wakaupiga mwingi wakamiliki asilimia 55. Matokeo yake mechi imeisha, Zamalek wamepiga mashuti 5 tu kwa sababu ule mbinyo wa kina Ismail Olivier Toure, mbinyo wa kina Thabo Moloisane, wa kina Godi Kazi Godswill, wa kina Fawaz Basadien na kipa wao. Mashuti 5 mawili on target. Wenyewe wakapiga mashuti 7 mawili on target bila bila. Mechi ya marudiano Cairo. Zamalek mbele ya mashabiki wao maelfu, wao ni wakubwa. Wakaumiliki zaidi mpira. Wajua walimiliki asilimia ngapi? 63. Stellenbosch asilimia 37. Lakini mpaka mwisho wa mechi wakafungwa 1-0. Walifungwa vipi? Ule mtego wao ule wa kuachia mpira. Mpaka mapumziko Stellenbosch walikuwa wamepiga mashuti 3 yote off target. Mpaka mapumziko akafanya mabadiliko dakika 45, akafanya mabadiliko dakika 60. Aliwatoa wafuatao. Alimtoa aliyeonekana ni winga wa kushoto anaitwa Genino Palace, akamtoa, badala yake akamuingiza mwamba mmoja mfupi mfupi, fundi sana, tutakuja kumshuhudia, anaitwa Chumani Busaka, fundi sana upande wa kushoto. Akamtoa kuna mtu anaitwa Devin Titus upande wa kulia. Akamtoa Ashley Cupido striker wake, akamuingiza Sanele Barnes. Akamtoa Andre de Jong mchezaji wa kimataifa kutoka New Zealand. Hapa akamuingiza kuna mtu anaitwa Komojo Leokolan, majina ya South Africa, ambao kama mtego. Peseiro alishtuka naye alifanya mabadiliko, alimuingiza Omar Gaba, akamuingiza Nasir Mansa, akamuingiza Mahmoud Ben Taig. Too late. Wakafungwa goli, lilifungwa na nani? Lilifungwa na kiungo anaitwa Sile Nduli. Ndo mpango kazi wa Stellenbosch, wakashinda 1-0. Zamalek wao wakaishia kupiga mwingi, wakapiga mashuti 7, mawili tu on target. Stellenbosch wakapiga mashuti 7, matatu on target, mawili yamepigwa na alipotoka Devin Titus aliingia Lesiba Nku.
Ndio aliyepiga mashuti mawili on target, lingine limepigwa na Nduli, bao 1-0, mechi imeisha. Tusiofahamu tunasema du, hawa jamaa noma, mwaka wao wamebahatisha. Hapana, ni mpango kazi. Matarajio wakicheza na Simba huenda wakacheza hivi. Habari njema kwa Tanzania, habari njema kwa wana Simba ni kwamba kocha Fadlu Davids anamjua sana Steve Barker, staili yake hii. Mechi ya mwisho alikutana, aliwapasua Stellenbosch. Yeye alikuwa anafundisha timu Kibonde inaitwa Maritzburg msimu wa 2022-23 tarehe 13 mwezi wa 5 2024. JKT Tanzania ya Ahmad wako vizuri, tunafahamu vizuri, ndio maana nasema nusu fainali ambayo hupaswi kuikosa hata chembe. Mwenyezi Mungu akikujalia afya na uzima, ufike kwenye viwanja ambako mechi itachezwa. Ukishindwa basi fuatilia matangazo mubashara ya Azam Media ambao wanaifanya Tanzania ndio nchi pekee barani Afrika mechi zake za ligi kuu Tanzania bara zinaonyeshwa mubashara 100%. Hii nimekuongezea, wengi hawajui. Ukitoka Tanzania inaofuatia kwa mbali South Africa ambayo mechi zake mubashara huonyeshwa asilimia around 60%, alafu kuna Misri. Tanzania nambari uno katika kuonyesha mechi mubashara kwa sababu ya Azam Media. Kwa hiyo usipokwenda uwanjani, fuatilia matangazo mubashara ya mechi hizi ambazo zitakuwa nzuri sana za kuvutia, kwa sababu ni kipindi ambacho ligi kuu Tanzania bara inazidi kuchanganya, lakini pia nusu fainali imebamba.
Tu shift tuchagizie kidogo kwenye mchezo ambao watu wengi sana wanaosubiria kwa hamu baina ya
Basi ngoje zima kwanza na simu yangu ili ipumue, izima afu uanze upya. Mwenye nilisema simu wakati ndio mimi.
Martino nakupa mimi.
Ulisema atakupa Matio. Matio atakupa.
Poa, haina
Nakupa mimi Martino.
Sawa, swali lako.
noma.
Tuondoke. Tu shift
Ngoja, mada ipi tunakwenda?
tunaelekea mchezo wa CAF Confederation.
Haina noma, twende.
Tunaondoka?
Yeah.
Tu shift kidogo tuangalie mchezo ambao watu wengi wanaosubiria kwa hamu ya CAF Confederation baina ya Simba Sport Club na wa South Africa. Simba Sport Club wanaondoka kesho na Simba Sport Club wanahitaji mchezo wa kirafiki ili awe timamu kwa vaa South Africa.
Yeah. Yeah. Mipango kwamba mechi ya kirafiki sio mechi ya kirafiki, tusiingilie majukumu ya kocha Fadlu Davids, yeye anajua zaidi. Wala tusijifanye tunaongea sana, sio? Lakini kiufupi sio mechi nyepesi, ni mechi ngumu kwa sababu ya hadhi ya mechi yenyewe. Tunazungumzia mechi ya nusu finali. Lakini kwenye makaratasi kuna viboksi vingi vinaonyesha Simba wako vizuri zaidi kuliko Stellenbosch. Simba imeanzishwa mwaka 1996, Stellenbosch mwezi wa 8 2016. Umri hauchezi wa timu. Simba mechi 8, 6 za hatua ya makundi, 2 za robo finali. Wamemiliki mpira around 59%, Stellenbosch 51%. Hiyo haitoshi kwa sababu kumiliki mpira soka la kisasa sio issue. Simba wamepiga pasi 3776, Stellenbosch wamepiga pasi 3660. Simba hapo wako juu. Simba pasi zilizofika pasi 3106, Stellenbosch pasi 2684. Simba wako juu. Simba wamepiga mashuti 138, Stellenbosch wamepiga mashuti 95. Simba wako juu. Simba mashuti yaliyolenga lango mashuti 39, Stellenbosch mashuti 32. Simba wako juu. Simba wamepigiwa mashuti 55, Stellenbosch wamepigiwa mashuti 93. Yaani wamepiga 95, wamepigiwa 93. Ni timu ambayo sometimes piga ni kupige kama ngumi makotakota, unarusha unarusha. Mashuti ya kulenga shabaha Simba wamepigiwa 22, wale wamepigiwa mashuti ya kulenga shabaha 33. Hizo zote najaribu kukupa small small details kwa sababu mambo mengi wewe unafahamu, mimi nakupa zile ambazo.